Akizindua kampeni hiyo jijini Dodoma, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Dr. Seleman Jafo amesema kila shule ihakikishe kila mwanafunzi anakuwa na mti wake na kuutunza.
Elimu, niwaagize maafisa mazingira nchi yote waende wakasimamie swala zima ajenda hii katika maeneo yao. Tuwatake maafisa mazingira wale wa mikoa na wale wa wilaya wahakikishe kwamba wanapita mashuleni kukagua miti hii iliyopandwa na wanafunzi ama kuendelea hamasa katika upandaji wa miti hii ya wanafunzi. Jambo hili litaleta faraja kubwa sana na itakuwa ni nchi ya mfano yenye kuonyesha njia jinsi gani tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi. Katika ajenda yetu ya kampeni ile kabambe, imani yangu sasa kila shule tunaweza kuona miti, lakini niwahimize sana katika maeneo ya taasisi, hasa shule zetu, vituo vya afya na maeneo mbalimbali, twende kwa kiwango kikubwa tukapate miti ya matunda. Miti hii ya matunda itakuwa na faida nyingi, itakuwa na faida ya kivuli, itakuwa na faida ya matunda tunaweza kupata. Unaweza ukapata boribo, ukapata apple, ukapata chochote, itakuwa ni jambo jema sana. Kwa hiyo imani yangu, wakati tunaendeleza kampeni hii, tutaenda kupanda, tutajumuisha na swala zima la miti ya matunda kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunapata hata ajenda ya nutrition tunaitengeneza katika mazingira yetu.
Kwa upande wake, naibu waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa, Devid Silinde amewataka maafisa elimu kote nchini kuhakikisha shule zote zinakuwa na klabu za wanafunzi wa mazingira ili zoezi hilo lifanikiwe.
Tunaziagiza shule zote nchini, sekondari na shule za msingi, kuanzisha na kuzifufua klabu za mazingira mashuleni. Hili ni takwa la lazima, sio ombi, ni sehemu ya masomo yetu. Kwa hiyo nitakapokuwa napita kwenye ziara zangu nikiwa nakagua, ninaamini na ofisi nyingine zote, wakuu wa wilaya katika halmashauri zenu, wakuu wa mikoa katika mikoa yenu, mhakikishe mnapopita huko, hakikisheni katika moja ya jambo mnaloulizia ni kama katika kila shule kuna klabu ya mazingira, kwa sababu unapokuwa na hii klabu ndio wanakuwa custodian wakuu wa mazingira katika maeneo ya shule.
Naye mwakilishi wa wanafunzi katika zoezi hilo, Monica Marwa, amewataka wanafunzi na jamii kuitikia kampeni hiyo ili kutunza mazingira.
Jambo la kwanza ambalo ningependa kushukuru ni kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia na kututengenezea mazingira mazuri ya kusoma katika shule zote nchini Tanzania. Amehakikisha kwamba kila mwanafunzi anasoma katika darasa bora na anakaa sehemu nzuri akiwa na vitabu vizuri. Mungu ambariki na tunamshukuru kwa kazi yake nzuri. Jambo la pili, tunashukuru Ofisi ya Muungano wa Mazingira kwa kampeni hii ya upandaji miti mashuleni. Miti ni mmea mzuri ambao sisi tunauhitaji kwa ajili ya kutupatia hewa safi hapa shuleni. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa wanafunzi na jamii nzima kwa ujumla ya Watanzania kwamba tuitunze miti, tuipande na tuhakikishe kwamba inakuwa katika mazingira yetu ili tuendelee kuishi vizuri, kwa kuwa miti ni uhai kwetu sisi wanadamu. Ambayo ningependa kuiomba ofisi ama serikali kwamba mmetupatia miti, tunashukuru sana, lakini pia tulikuwa tunaomba serikali kama ingeweza kutujengea kisima au kutuchimbia kisima, tuwe tunamwagilizia hii miti iweze kukua, na tunategemea itakuwa kwa kuwa mtatuchimbia kisima. Mungu awabariki na tunashukuru kwa kutuletea miti hapa shuleni.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.